Ah, naomba nikupe hongera kwa sababu unaonekana ndo toka umefika hapa ni Zakia, Zakia. Women lead man, au sio?
Yes, da.
Ah, Malkia.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Yeah. Oh, nipe tano kwanza. Malkia kabisa kabisa. Kwa miaka mingi sana tumekuwa tukijitahidi kwenye tamasha Sauti za Busara kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanawake kwenye shughuli tofauti tofauti. Tulianzia kwenye bendi, wanawake wakaperform, tukaja kwenye bendi ambazo zinaongozwa na wanawake, kwa sababu ni ngumu sana kuamini kwamba kuna bendi fulani inaongozwa na wanawake afu ime excel. So tunazo hizo sasa hivi, tulianza kwenye asilimia 19 mpaka sasa hivi tuko asilimia 42 ya bendi zinazoongozwa na wanawake. Lakini kwenye upande wa jukwaa sasa technical, tuna wanawake ambao ni sound engineers, light engineers pamoja na stage managers ambao ni wanawake. Timu ikiongozwa na my very own mom Karen Treadgold. She's been an amazing woman akihakikisha kwamba wanawake pia wanapata hiyo nafasi ya uwakilishi kwenye the entertainment industry. Lakini pia ukiangalia upande wa kazi za kawaida sasa, wanawake pia wako wengi zaidi. So tamasha ya Sauti za Busara lina almost 48% of women kwenye tamasha.
Na so far kwenye uongozi pia kuna wanawake ambao wanahakikisha Sauti za Busara inasimama.
Timu ya Sauti za Busara kabla, yani kwa mwaka mzima ni timu ya watu saba, na kati ya hawa watu saba watatu ni wanawake.
Nice.
Yeah.
Okay. Nimeona saizi watu wanasema saizi hapa kumesha taradadi, watu nje ni wengi na nini. Nilistie watu wako watatu ambao ni wanawake ambao wako kwenye list unatamani uone performance zao, au kuna wale watu unaosema kabisa kwamba Jules, ikifika performance ya mtu fulani do not miss?
Okay. Frida Amani, obvious. Joyce Babatunde, second. Assa Matusse, Thandiswa, okay, Kasiva. So the list is like pretty long to be honest. Lakini wanawake wote ambao wako kwenye lineup ya mwaka huu ni wanawake ambao wana hadithi za kuhadithia. Yani they have a story to tell. Na wengine kwa mfano kama Kasiva, kwa mara ya kwanza tulimuona akiperform kwenye bendi ya mtu kama percussionist. Akaja mwaka uliofuata akawekwa kwenye Swahili Encounters. Akaja mwaka uliofuata akaombwa tena na mtu awepo kwenye bendi yake. And this time around she is coming with her own band. So she's leading the band. Kasiva has a beautiful story. Assa Matusse is coming from Mozambique, and we all know nini kinaendelea Mozambique sasa hivi. So having Assa Matusse performing with this theme ya Voices for Peace, I think it will be an amazing performance. Joyce Babatunde, her style is just too amazing. Frida Amani, oh God. Yeah.
Kuna watu nimeona kwenye wanaitwa Zawose Queens. Nimezoea kumsikia Zawose as a ni mtu mmoja, si ndio? Lakini sasa hivi nimeona kuna Zawose Queens. How did that come up to life?
Hiyo story ni ndefu. It might be a story for some other time, lakini kuna kitu kimoja. Kuna Zawose Queens, Zawose Reunion, kuna Sinaubi Zawose, alafu kuna Zawose Zawose. So ni familia ambayo ni vijana ambao wanatoka kwenye familia moja ya wasanii niseme. Alianzia baba, wakaja watoto, sasa kuna watoto, dada, wajukuu, wote wakiwa wanaendeleza sanaa ya muziki wa asili kabisa. Na uzuri wa au tofauti wa Zawose Queens na hawa Zawose wengine ni kwamba maybe you just wait and see. Honestly speaking.
Sawa, twende swali lako tu personal. Toka umeingia Sauti za Busara kwenye kutake lead mambo kadha wa kadha, umeingia ikiwa ina miaka mingapi? Na mpaka sasa hivi ina miaka 23 toka inafanya kazi, si ndio?
22.
22 nachomaanisha, sorry. So je, kuna miaka 22 mbele zaidi ya the better Sauti za Busara ukiiona na kuishiriki?
Let's say 50 if God will. Yes, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho I'm so proud of. Mimi nikiingia kwenye tamasha la Sauti za Busara, mwanzoni niliingia kama tu mtu ambaye anakuja part time, yeah? Lakini nilikuwa yani kila mwaka ukianza nasema, yani tamasha likisha, I was like, oh God, I can't wait kwa tamasha nyingine. The spirit ambayo inayo timu ya Sauti za Busara, namna ambavyo vijana wanaofanya kazi kwenye tamasha la Sauti za Busara wanavyolelewa na wanavyo ile sense of belongingness, it's really amazing. Yani mtu anaweza kakaa hivi analiongelea tamasha la Sauti za Busara utafikiri amezaliwa nalo. Yani unajua ile, alafu kuna ile yani you can't wait. Alafu being part of the team, wearing this jersey, we are so proud kwa sababu I'll give you a secret. Utakutana na t-shirt za Sauti za Busara, lakini you can never find mtu wa kawaida ana t-shirt ya Sauti za Busara ambayo haina ina mwaka. Mwaka represents a person who is in hiyo gang ya Sauti za Busara, you know what I mean? Kwa hiyo yani una ile like Navaa lini jezi mpya ya 2025? Kama ambavyo likiisha tamasha watu of course tuna tarehe za 2026. Tutaanza kuanza kutamani jezi ya 2026 na namna ambavyo unataka kuimprove, namna ambavyo unataka kubadilisha sekta uliopo. Yani kwa mfano kama uko kitengo cha sound, nini utafanya kipya? Na it's visible. Ukiangalia hao vijana wote ambao wako hapa ni vijana ambao wako zaidi ya miaka 6, 7, 8 na kuna wengine wa miaka 22 hapa na tamasha. Kila mwaka analeta kitu kipya na ni kama imekuwa kama ushindani. Safari mimi nitakuja na nini? Yani nitamuonesha mwenzangu nini? So it's an amazing thing to be honest.